Kama yaendelee kuwa hifadhi au makazi ya watu yaruhusiwe. Sasa tutapata majibu kutoka kwa wataalamu wetu. Kwa hiyo ndugu wananchi mnaonisikiliza, ni vizuri tuelewe kwamba eneo hili tunalolikalia halijaeleweka kama ni makazi yenu. Ni vizuri tu tuelewe, ingawa ukweli wenyewe ni mgumu, si ndio? Lakini ni vizuri kuelewa kwa sababu lina sura hizi mbili: ni hifadhi, ni eneo la kupita wanyama, ushoroba, Kiswahili kizuri. Lakini na ninyi mpo mmekaa, kwa hiyo bado halijaeleweka vizuri. Na kwa hiyo hata nyinyi mnapokaa humu ndani hamjaeleweka vizuri. Sasa niwaombe tu kwamba tuwe wavumilivu sasa, wakati wataalamu wanafanyia kazi swala hili. Tukishapata majibu yao, uamuzi kamili mtakuja kuambiwa. Tunaelewana ndugu wananchi? Mtakuja muelezwe kati ya haya mawili kwamba hili ni makazi, basi mtaachwa mkae, lakini hili linaendelea kuwa pori na ushoroba au njia ya wanyama kupita, na lenyewe mtaambiwa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.